Natumaini mko salama wadau wa Plus 257, myself ni DJ Fanny kupitia TV online DJ Fanny pia. Leo niko na msanii wengi wanamjua. Mambo.
Yeah, poa poa.
Mr. Champagne.
La force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées.
Weshosho imeendaga wapi?
Osho iko tu, jina ziko nyingi sana.
Parfois on dit que tu ressembles à Fally Ipupa, l'artiste congolais.
Bien sûr, bien sûr, ceux-là qui disent que moi je ressemble à Fally, que ça veut dire que moi aussi je suis beau gars, parce que Fally il est beau gars.
Champagne, kwanza pole kwa kufungwa.
Yeah, asante sana, asante kabisa.
Kumetokea maneno mengi, watu wanaongelea oh, umebaka, wengine wakwambia umeiba, wengine wakasema kuna mtu alikuwa anamdai ndugu yake akaja kumtafuta, baadaye akamkosa akamchukua Champagne.
Hiyo ni kawaida, mimi niko star, unaona? Mtu ukikuwa star lazima watu waongee. Unaona wangapi wanafungiwaka na utasikia wanaviongea. Mais kama baliviongea donc parce que ça veut dire que niko étoile, niko nyota, bampasha ongea, mais abakunifunga juu ya sijui ya kubaka au nini. Kufungiwa juu ya kubaka c'est pas facile, abakuachilie facilement. Mais ni ma problème tu moya hivi, mais sitaka kuongelea hayo ku réseaux sociaux, itakuwa bien. Yeah.
Na tulikuwa tumeshatengeneza cover kule kule mprizo kuko na show, lakini hatujaona show hiyo imeishia wapi.
Bo kawaida kule mnaorganiza kama événement juu ya kutoa ma stress, ma événement iko saki mamache, mnafahamu mnda kuma église, unaweza kuorganiser concert mule mule ndani kawaida kama kawaida ya. Bien sûr nilikuwa niliorganiser événement mule, mais haikufanyika tena parce que mu semaine ya kufanya événement na njo ile semaine njo baniachiliaka.
Oh, Mr. Champagne, hapa mwisho mwisho umeachia wimbo Nani Atakatala video, ambao video ilikukosti bei gani? Kwa sababu tuliona video ilikuwa na vitu vingi, watu wengi, na unaweza kusema imekukosti bei gani video hiyo?
Video ya nani atakatala imenikula pesa nyingi sana, lakini naweza nikasema kiufupi producteur akunilomba pesa nyingi sana parce que ni producteur mwenye tunafahamiana naye, lakini pesa yenyewe imenikula siwezi nikaisema, mais ilinikula pesa kabisa, ilinikula pesa fulani kabisa yenye mpaka mimi pia nikasikia kifukutu.
Mpaka saa hizi Mr. Champagne na management.
Ya hapana, msipana na mimi siku hii peke hivi sai sai, ukimpigia simu anakuya ni automatic.
Mr. Champagne, tutajie maneno matatu ya Kirundi ambayo unayajua.
Ndabakunda cyane, jewe nitwa Mr Champagne, muraberewe cyane, muriye urukundo, mumeze gute? Mumeze bien.
Hayo ni baadhi ya maneno ya Kirundi Mr. Champagne anajua.
Ziko nyingi sana, sema hizo uniambia kama tatu hivi ndio nigusa hizo nikakuongezea zingine mbili. La force.
Na Mr. Champagne kuanza kutengeneza materme sijui nani atakatala, na zingine ambazo umeweza kuachilia ndio kisimila kuaga hizo hizo umejifikiriaje?
Ndio kisimira kuwaka bakasema sema. Unajua terme inakuwaka ni nazitoshaka juu ya kuwa nakomesha sana sana wale watu wanapenda ya kuongea ongea. Kunaweza kuwa mtu anakuja kuuliza swali juu akusikie, kuna kwa mtu anakuja kuuliza juu ya busutwa. Sasa ile nazitoshaka juu ya kuwa nakomesha mtu asiongee, unamkasea asiongee tena vitu vingi. Kunaweza kuwa mtu mfano anakuya dada na wewe nawe unapenda vala makola. Sasa ukitaka uanze muexpliquer vitu vingi, mtaishia mbali. Ataanza kuletea, unaona Biblia inasema hivi, unaona hivi na hivi. Ah, wewe mwambie njoo mimi nakuwaka. Basi hata sema tena njoo mimi nakuwaka. Ile nani atakatala ni terme yenye iko na sense ya nini? Ni sense ya kuonesha mtu hauwezi ukadecide, wewe hauwezi ukadecide pare yangu. Yaani mimi nikiamua kitu, wewe hauwezi ukatala. Au Mungu akiamua kubarikia mtu, na atakatala. Hauwezi ukakatala. Bibi yangu anizalia watoto. Mimi nasema no, bibi yangu nitamuuzia gari. Na atakatala. Ukikia katala maana uko mlozi. Hautaki maendeleo. Unaona? Bakasema sema nao ni terme. Unaona terme yangu navuma sana juu ziko na sense, ziko na maana. Unaisikia iko na maana. Bakasema sema ni terme yenye unaambia wale watu wa kuongea sana. Kunaweza kuwa mtu anakia kusema, oh dada, sijui bwanako alikuachaka, bunyumba ilikuishiaka. Okay, sawa. Kama bwanako alikuachaka, mwisha rudishana na bwanako. Okay, bale benye balisemaka, baseme tena. Unaona abana vya kusema, unasikia bakasema sema. Donc c'est ça.
Champagne nakwambia project zako za mwaka wa 2019.
Yeah, ndio 2019. Ah, okay. Ndio mimi nakwaka. Sasa 2019 Tunapanga mambo mengi 2019, tuko na préparation ya mambo mengi. Mwa hii 2019 niko na préparer kuachia ngoma nilifanya na Kigingi. Pour la première fois mtasikia comédien anaimba, anaingia mu chanson. Donc unachanga mwimbaji na comédien, banachanga, banafanya featuring. Donc ile ni ma créativité parce que mimi natumika na Roho Mtakatifu, Saint Esprit. Sa inafai kishuka hivi nikianza nena kwa lugha ndio unaona sasa nani tu unaona ka kitu kanaweza mimi nikafanya kitu kadogo me unaona kinapanuka kinapamba bado unakiona kitu kia hatari. Hiyo yote ni nguvu ya Mungu. Après kufanya Kigingi, bien sûr niko préparer featuring na Christian Bella, na niko préparer featuring na msanii mmoja hivi wa ajabu sana.
Mr. Champagne, toka wanasema kama unafanana na Fally Ipupa na kashawahi kufika Burundi, tuliona wewe ndio ulikuwa mtu wa karibu sana kwake. Vipi, haujafikiria kuweza kufanya collab naye?
Unajua kufa kolabo na wakina Fally Ipupa inaomba mtu kujipanga. Naomba mtu kujipanga na unajua mimi nakuwa direct, mimi sifichikaki. Unajua mimi niko artiste mwenye najitegemea. Najitegemea mimi mwenyewe, sina appui nyuma mgongo yenyewe inanisukuma. Ya, najitegemea kila kitu najitegemea mimi mwenyewe. Ya kufanya kolabo na Bafali inalombaka mtu kujipanga, inaomba yani kujipanga kabisa, unaongea na management juu mkifanya audio inaomba ikuwe audio ya kiprofessionnel. Mkifanya video ikuwe video ya kiprofessionnel. Donc inaomba kujipanga. Bien sûr ikitokea naweza pendelea tufanye collab bien sûr, lakini bitakuya tu avec le temps. Mungu ndio chef nada katala.
Umelala Burundi, panakuja Roho Mtakatifu kama unavyosema Mungu ndo shefu au sio? Na anakuja anakuambia Mr. Champagne, leo umelala, nataka kesho ukiamka ujikutane umeingia kwenye nchi fulani. Ipi ambayo unaitegemea kuweza kuamka ukijikutana huko?
Mie Somali.
Kwa nini Somali?
Mimi napenda Somali danger. Mimi napenda Somali sana. Kwa Somali huko wanawake wazuri ajabu.
Na Mr. Champagne, ukiwa nyumbani kitu gani ambacho kinakumake busy?
Nikikuwa kwa nyumba, television na ni PlayStation ya
Mr. Champagne, washikaji gani ambao huwezi kuwa nao?
ma hypocrite. Sipendai ba hypocrite.
Wanafiki maana.
Wanafiki. Unaya mnafiki ni mtu mwenye mnaishi naye, wewe unaongea kitu, unajua niko naongea na mwenzangu, ndugu yangu, me baadaye anatoka pembeni anaenda ongea vile ulisema, anaenda bisema fasi nyingine. Ya, ndio maana mimi nasema kila siku bora niishi na adui kuliko kuishi na mnafiki. Adui, kuishi na adui, adui unamjuaka. Utajicontrol, utakuwa na maîtrise kwa kuongea kitu, kwa kufanya kitu fulani, juu na yeye niko na adui. Lakini mnafiki, hypocrite ni mtu mwenye utamuonesha vitu yako vyote, utamuonesha projet zako zote, utamuonesha maisha yako yote. Kumbi kila kitu kinamuonesha yako unamuaminia, yeye akitoka pembeni anaenda anaviongea pembeni. Ndio maana sipendaki, napenda adui kuliko hata mnafiki. Siwezi nikapenda kuishi na mnafiki yani, ya.
Na msanii gani ambao sasa hivi Mr. Champagne na wish kuweza kufanya naye collab?
Kolabo nchi na dunia nzima wala Burundi.
Dunia nzima, msanii ambao Mr. Champagne na wish kuweza kufanya siku moja naye collab, na siku ambayo mtakamilisha collab itasema kweli nimefikia kwenye malengo ya ndoto zangu.
Ah, sioni msanii mwenye ngapi nani fanya kolabo ashakufa Michael Jackson. Sasa naona wengine wote mbona nafanya kazi tu.
Mr. Champagne, mpaka sasa hivi unaweza kuambia watazamaji wetu Mr. Champagne ameoa au?
Ah, Mr. Champagne bado hajaoa ne. Sijaoa washeri, mko wapi mkui? Champagne hajaoa, nada katala.
Na Mr. Champagne, ukijaribu kuangalia mziki wa Burundi kwa ujumla unavyoona mpaka saa hizi, kitu gani ambacho unaweza kuongelea kwa upande wa wasanii, upande wa mapresenter na upande wa mashabiki?
Naanza kwa na wasanii. Wasanii waache unafiki. Wasanii waache kujipandisha mu niveau yenyewe hayafika. Wasanii waache kujipendekeza. Wasanii waache kuvala buchafu. Cha niliongea unafiki, kujipendekeza.
Au ni wasanii wa Burundi ndio unaongelea?
Si niko nabambia hapa, si niko direct tu kwa emission, sitai jina ya mtu.
Naomba
Lakini mimi naongea ni conseil mimi natoa, nata katala. Hakuna. Wasanii wa Burundi, tuache unafiki.
Wasanii wa Burundi ni wanafiki sana. Unaweza kuwa na msanii wa Burundi sasa mko mnaongea, baadaye anatoka hapa yeye ndio anaenda kuongea vibaya pembeni. Ya pili, wasanii Burundi tunapenda kujitia mulevo yenye hatuyafika. Msanii kama uyafika mulevo fulani, acha muda itakufikisha mwenye level yenye unataka kufika hako. Acha kujiproud mu niveau yenye hauko ndani. Nasikia wasanii waache kuchukiana, waache wivu, kuchukiana. Kuchukiana ndio inaleta wivu, wivu ndio inaleta kuchukiana. Ukiona mwenzako alifanya kakitu kakapendwa, mupigie makofi, kesho na wewe utafanya kakitu na wewe katapendwa. Me Burundi unakuta msanii ukifaka kitu fulani, bengine bote bankosa biko bananuna. Bananuna kabisa, bananuna. Unaona kabisa mtu ananuna. Unaona me kama uko artiste musicien, unaona mwenzako alifanya kitu fulani kikapendwa, furahi, bankupoze question juu ya ile kitu, ongea. Unaona, yeah, c'est ça. Donc itasaidia ile inasaidia mziki kwenda mbele na watu waache unafiki. Kitu ya pili, wafanzi wa muziki wa Burundi wasapoti mziki, wapende wafanzi, wapende wasanii wao. Mimi Mr Champagne kama gisi niko hapa, nadhani niko na bafana ewa dunia mzima sasa, niko na bafana, sio kujitapa, naongea ukweli, nataka katala. Niko na bafana bengi sana, beba napenda muziki yangu, beba napenda ile materme yangu. Naweza nikamwambia bafana sana sana, bafana ya hapa Burundi, tupende mziki wa kunyumba, tupende mziki wa kwetu. Sio makosa kupenda mziki wa nje, wa Uganda, wa Kenya, wa Tanzania, wa wapi, sio makosa, ni vizuri. Lakini kama unapenda Mr Champagne, support na kazi yake. Unaona wakati una support kazi yangu, we fans, sio uone kitu kyangu unafaa semblant. Ulikiona unakipenda me hata kulaikia ulaike. Ulikiona unakipenda me unashindwa hata kukishare, unaenda kuishare ile unashare chanson yangu. Inanisaidia mie kujulikana kwa mtu mwenye unajuana naye wewe, mwenye anijui mie. Unaweza kuwa unajuana na mtu mwanaishi Dubai, unaweza kuwa unajuana na mtu mwanaishi Etazini, lakini hayui Champagne. Wakati unashare kazi yangu, ule mtu anafika ananiua kupitia wewe fans. Inakuwa ni vizuri zaidi, ile inatusaidia sana kwa fans mkiwa na support vitu yetu. Kama Mr Champagne anafanya show, kwa mimi Mr Champagne nipate nguvu ya kuendelea kimziki. Kuya kwa show yangu, fika pale nikuchamushe la force, una sentir puissance. Inakuwa ni bien, c'est ça.
Na upande wa mapresenter?
Upande wa mapresenta nao inabidi wakwe serious. Wakwe serious, wapende wasanii na wakubali wasanii na nao waache unafiki. Unafiki huko mingi, unafiki. Unafiki nao waache unafiki. Kama artiste alifanya vizuri, mfate, mumupose ma question, mumuulize, mufanye vitu vyake, muvipitie fasi yote, mupartage hivi na hivi. Sio huyu tu njo mwenye mufanye promotion juu kwa ule tutajiretrouver. Sio huyu tu njo mfanye promotion juu ule alianza zamani. Sio huyu tu njo, no. Kuko ba petit bengi, unakuta ko petit alitoka Ngozi, alikuya mu capital, anakuya na travailler muziki. Wakati mnampromouvoir ule petit, ule petit ataendelea, bale benye mnabakia kila siku mnajiconcentrer kwao. Ega bale batabakia milele. Unaona? Bale ba petit biko wanakuya njo wataendelesha muziki wa kesho. Alors wakati wewe ba petit mnawapatia chance, inasaidia muziki kuendelea mbele. Usione juu petit mwanakuya tu ni wa mupya, unamunéglige, ah huyu hata ni muposti, sitapata nani views ya mingi wala watu watafuata ile kipindi. Hapana, kupitia tu we presenter weye unaweza kumfanya yule petit anakuwa star. Unaona? Presenter, mimi napenda presenter mwenye anafanya mtu anakuwa star. Njo pouvoir, puissance. Alors tu promouvoir hawa petit, ma génération ya mupya inakuwa ni bien sana, inasaidia muziki kwenda mbele. Juu wale ba petit biko na matalent, wakati tunaba promouvoir inakuwa ni bien, inasaidia muziki kusogea mbele zaidi. Ya ndio tu message ningetoa.
Na kwa wale wasiomfahamu Mr Champagne, jina la kule ambayo amepewa na wazazi ni yapi?
Sébastien Mukobelwa, Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées, zile mbili za mwanzo ndio zangu.
Na Mr Champagne, kwa watu wengine ambao hawakuelewi vizuri, yani hawakujui kiundani, Mr Champagne ni mtu wa aina gani?
Mr Champagne cha kwanza ni Mr Champagne ni msanii mwenye simple. Inakuwa simple mimi. Nadhani mimi ndio msanii wa kwanza mwenye ukiniandikia tu message sai sai ni automatique mimi nakujibia. Juu ya nini? Ule fanamu ananiandikia sio mpumbafu. Akukosa watu ya kuandikia. Iko na watu ya kuandikia lakini anawaza kwa chani muandikie Mr Champagne. Tunafaa muziki juu wafana watupende. Sasa Aye fana ananipenda, anataka niongelesha kisha nimfanyishe showbiz. Abikuwaki. Fana akikuya mimi napatia ba fana yangu numero yangu. Donc Mr Champagne ni msanii wa kwanza iko simple. Fana akikuwa na besoin yangu niite Champagne uko wapi kia twende tukule sombe, tunaenda tunakula sombe na takatala. Hakuna matakatala. Donc c'est ça. Mr Champagne ni mtu mwenye apendaki nani, apendaki, naweza nikasema nini? Nishaongelea ile hypocrisie. Ni Mr Champagne ni mtu mapendaki hypocrisie. Mr Champagne ni mtu mwanapenda kufurahi na watu. Mr Champagne ni mtu mwenye iko fidèle kwanza. Ni mtu iko fidèle. Akipenda mwanamke umoya, ni ule umoya badada. Manake mie kama unapendana na mie ni bahati. Mimi sitongo zake ovyo siko sababu wasanii wengine wanaenda wanazala leo alizala kesho akazala kesho akazala. Mie kwanza msiazalaka siazalaka. Maana ukipendana na Champagne, unapata kweli nata katala. Hakuna. Donc c'est ça. Ndio Mr Champagne huyo sasa Mr Champagne. Lakini niko na chérie mwetu, niko na copine wangu mwetu tunapendana naye. Messi aoa. C'est ça.
Ina maana huyo watu wengine ambao wanakusikiliza saizi na wako wanakutazama saizi, akiwa tayari ashamuona Mr. Champagne akavutiwa na mashamshami yake, hajaoa ila yuko kwenye mahusiano. Na mahusiano kuvunjika ni kawaida.
Ndio binavunjikaka. Lakini mimi mwenyewe niko nacho sipenda nani tu bivunjike, hapana. Juu mimi nampenda sana, ni mwanamke mwenye anaheshimia na mimi namheshimia, ni mwanamke mwenye tushapita mambo mengi. Siwezi penda bitokee, lakini juste que mimi nakuwa niko sérieux, nakuwa niko sérieux na ikifika muda wa kusema no, najisikia sasa kuoa, ndaoa. Ya ndio ya.
Na Mr. Champagne kwenu wewe ni mtoto wangapi?
Mie tuko ba mingi sana, tuko kama 15. Kaniko wangapi? Chwana naikumbuki. Wakenda.
Na hao wote wanapenda muziki au ni wewe mwenyewe?
Kakangu wa pili alikuwa mwimbaji, meshaacha, ashakuwa pasteur. Babangu yeye peke ni pasteur. Mimi ndio siko pasteur. Lakini kama ndakuwa pasteur après sijui me. Bamingi banaimba. Bamingi banaimba. Banaimba mambo ya église. Mie tu ndio mimi naimba parce que ni kazi, muziki yetu nao ni kazi. Tunatafuta franga, tunatafuta maisha. Atuimbaki aseme oh batu mwende mufai usharati. Ah ah. Atuimbaki batu muvale mango ya musivale muvale mango ya muvale buchi. Ah ah. Tunakuwa tuna conseiller batu. Maisha ni hivi, mtu unapasha ishi hivi. Kama ile ko video mwa nilitoa niko na conseiller banamuke, mtu akikuinvite acha kuita barafiki. Mtu anakuinvite, banakuinvite wewe peke, wende wewe peke. Bile vya kusema sasa twende tukule, twende nini, bile mwache. Donc unaona ni message. Parce que unaweza kuenda na rafiki kwa bana kuinvite, ule rafiki anakunyang'anya mwanaume, ulienda kwa toilette bakabeba nimero ya mwenzako. Unaona ya, donc ile inakuwa sio bien. Unasikia ni message. Banakuambia utakunywa nini? Kama unakunywa Primus, kunywa tu Primus, acha complexe. Juu bana kuinvite, enekene. Inakuwa sio bien. Juu bana kuinvite mie kuku. No, inakuwa sio bien, unaona? Ile ni ma message mimi natoaka, inakuwa ni ma message mimi natoa mara mingi kwa dada, unaona? C'est ça. Donc kama si ba artiste musicien, tuko pale juu ya kukuwa natoa ma conseil. Donc muziki tunafanya, hatuifanyi juu ya sens mwa mbaya. Unakuta watu mingi wanakuwa na ile ma confusion. Ule ni musicien, ni mpagani. Non, ni kazi. Ya, parce que mon musique tuna conseiller batu. Ya, tunakuwa tuna conseiller batu, c'est ça.
Okay. Tunamalizia kipindi chetu, neno la mwisho kwa kuambia mashabiki wa DJ Fine 257.
Yo, mashabiki wa DJ Fani, muko wapi? Muko pale? Na sisi tuko hapa sasa. Na takatala. Hakuna matakatala, niko na DJ Fani number 1. DJ Fani ukifungula tu ile account yake hivi. Haziko, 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 haziko maviews.
Views.
Utakatala weye, bakasema sema, baseme tena. DJ Fani mimi napenda tu sana cheka.
Natumaini mmeweza kuenjoy, mmesikiza ushauri pia kutoka kwa Mr. Champagne. Ameshauri mashabiki, mapresenter na wasanii pia. Nadhani mkifuatisha ushauri wake muziki wetu utafika mbali, kwa sababu kila kitu ambacho kinaharibu kazi au kinaharibu industry ni unafiki, kama alivyosema. Mkiacha unafiki tutafika mbali. Tusapotiane, tupendane.
Bon. Na mkata maneno DJ Fani yako niuliza juu nini ngisi niliprofetize équipe nationale kwenda Coupe d'Afrique.
Wewe ndio ulifanya.
Si nilifanya video 5 mois avant, nikatoa terme na atakatala hakuna. Nikasema ku video Indamba itaenda mkubwa wa Afrika, mimi ndio mimi nasema, nani matakatala hakuna.
Na ikaenda.
Batu wakaanza niambia, oh, sijui hivi na hivi, unasema hivi na hivi, ile muziki yako itakia buma, Indamba iendai mkubwa wa Afrika hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mtulie, mwikale fasi moya. Mwitulie, mwikale fasi moya.
Ina maana kushaviona.
Mimi niko prophet. Maana si niko mtu wa ajabu. Mimi naambia kila siku Fiston 4G. Mimi naambiaga ulitoka mu 5 mu 11 joueur. Mu 11 joueur ya FIFA bali kuclasser. Una mu Afrique muko ba joueur ngapi mwa Afrique? Biko hivi. Ma plein na ma plein lakini bankutia mu 11. Ça veut dire que uko fort. Ulitoka deuxième meilleur buteur mu éliminatoire ya Coupe d'Afrique. Unaona kulikuwa bangapi bansa ma championnat ma Chelsea, si ma wapi. Donc Burundi Indamba iko na ba joueur bazuri sana, ilipasha jiqualifier na watu wako na confiance mu Coupe d'Afrique. Minyo nabisema mu Coupe d'Afrique Indamba itatoka nafasi ya mnakuwa mnataka msikie.
Asante sana Mr. Champagne na nashukuru kwa kuitika wito.
Yeah. Asante sana.
Nadhani next time nikikuhitaji.
Yeah, niko tayari, niko tayari, ukinihitaji niko tayari. Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Masiku kunaniita Tigre. Ah.
Nashukuru sana nyote ambao mnaendelea kunisupport, na kama hujaweza kufanya subscribe basi usisite, fanya subscribe, bado tunahitaji support yenu. Na pia nikiwa kuna kitu ambacho kimekosea, kimeenda vibaya, ushauri wenu naweza nikausikiliza pia. Asante sana na wapendeni.